السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العليم الخبير المتقن نظام العالم بلا معين ونصير، فسبحان الله الذي حكمته بالغة وعلمه غزير ونعمه واصلة إلى كل صغير وكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في نقير ولا قطمير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي هدانا بكتاب منير ودعانا إلى الله بالإنذار والتبشير، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما دامت الكواكب تسير. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كل نفس ذائقة الموت. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi ila kurejesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote alizotuneemesha, na neema kubwa kabisa ni neema ya Uislamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa zote ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuongoza wewe na mimi akatujalia kuwa miongoni mwa Waislamu, na isingekuwa ni uongofu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi leo tusingekuwa ni wenye kuongoka. Bado tuko na mgonjwa wetu, na tukiwa tazungumzia baadhi ya mambo ambayo amewajibika mgonjwa kama huyu. Kwa haraka haraka tulianza kumuhusia mgonjwa wetu huyu, tukasema awe ni mwenye kuridhia na qadhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe na subra kwa qadar ambayo amekadiriwa, na awe na dhanna njema kwa Mola wake. Ya pili tukamwambia mgonjwa huyu ni kuwa aishi baina raja wal khawf. Tukamwambia ugonjwa ukakuzidia vipi wewe, matatizo yakakupata yakawa huwezi kustahimili, basi haijuzu kwako kutamani kifo. Iwapo utatamani kifo, basi sema ya Allah, ikiwa kuishi kwangu ni bora, basi nijalie mimi niishi, na ikiwa kifo changu ndo bora, nijalie mimi nife na niache dunia. Tukamwambia mgonjwa huyu, ikiwa una haki za watu ziregeshe kwa wenyewe kabla ya kufika siku ya Kiyama. Iwapo itakuwa rahisi kwako kuregesha wewe mwenyewe, ziregeshe, au toa wasia, imma kwa kuandika au kwa kutamka. Alafu tukazungumza umuhimu wa kuandika wasia. Harakisha iwapo una wasia wa kuandika, uandike wasia kama. Alafu tukamwambia iwapo watakaotoa wasia kuhusiana na mali yako, basi usivuke zaidi ya thuluthi moja ya mali yako. Na baadhi ya ulama actually katika masahaba, ikiwa sikosei, Ibn Abbas asema ni robo moja kati ya mali yako. Kwa ile hadithi ambayo tulisoma wiki iliyopita, Mtume amwambia Saad ibn Abi Waqqas, athuluthu wa thuluthu kathir, iwapo watakaotoa wasia, basi toa kwenye thuluthi moja peke yake ya mali yako, na hiyo thuluthi moja pia ni nyingi. Ndio wakaenda baadhi ya ulama wakasema basi robo. Ala kulli hali, iwe ni robo iwe ni thuluthi moja, usivuke zaidi ya hapo. Tukasema ya kuwa Pale huyu mgonjwa au huyu Muislamu atakaandike wasia wake, basi awe na mashahidi wawili muslimain, Waislamu wawili, na wawe ni waadilifu. Iwapo patakosekana na Waislamu, basi wasiokuwa Waislamu wawili. Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Suratul Maida aya 106, ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakumul maut hina alwasiyah, enyi mlioamini, shahadatu bainakum, shahada au shuhuda baina yenu, idha hadara ahadakumul maut, pale mmoja wenu atakapofikiwa na mauti, mweke mashahidi. Wakati gani? Hina alwasia, pale mwandika wasia au watakaotoa wasia, pawe pana shahidi baina yenu. Dhawa adlin minkum, hawa wawili wawe ni watu aina gani? Wawe ni watu waadilifu, ni wacha Mungu, minkum, kutoka kwenu, yani miongoni mwa watu wenu, ai Waislamu. Au akharani min ghairikum, au watu wawili wengine wasiokuwa nyinyi, ai wasiokuwa Waislamu. Kabla tuendelee hizi aya ili tuzifahamu kwa uzuri, sababu ya aya hizi kushuka ilikuwa bana sahaba aitwa Budayl Maula Amr ibn As, alienda safari na rafiki zake wawili, safari ya kibiashara, Tamim ad-Dari na Adi ibn Badda. Hapa Tamim na huyu Adi walikuwa si Waislamu, ni manasara wawili. Walipokuwa Sham, huyu Budayl akazidiwa na maradhi, ikawa akaona zile dalili ya kuwa ataiaga dunia karibuni, akachukua mali yake akawahusia hawa wawili, akawaambia, mkirudi Madina nataka muipeleke kwa watu wangu. Miongoni mwa hizi vitu walizopawa palikuwa na chombo cha fedha, wakakitoa wakapeleka vitu vyote isipokuwa hiki chombo. Wakifika kwa familia yake Budayl, wakawauliza, je, kuna kitu chengine ambacho hakipo hapo? Akamwambia hakuna. Lakini mbona twakumbuka kama palikuwa na chombo cha fedha? Je, ugonjwa ulimzidia sana ikambidi aiuze atumie pesa, au palikuwa na sababu ahitaji pesa? Wakaambia hatuna, tujui isipokuwa hii tulichopawa tumekileta. Kuna riwaya moja yasema Budayl alikuwa ameandika karatasi, amelist down kila kitu ambacho kama kipo katika ule mzigo wake, lakini hakuambia hao watu wawili. Ya ulama wanasema ya kuwa katika riwaya hii ya amelist karatasi pana rawi ambaye kwamba ni dhaifu. Ala kulli hal, tumeitaja tu ala babi tadhkir. Sasa wakapelekana kwa Mtume ya kuwa hao wawili wameleta mzigo wa Budayl, lakini tunaona kuwa pana uwezekano ya kuwa kuna hiki chombo kimekosekana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaita hawa wawili, akachukua kiapo kutoka kwao, wakaapa, twaapa kwa Allah ya kuwa hakuna tulichopata ndio tulichopawa. Na kwa sababu wale wengine hawakuwa na dalili ya kuthibitisha kwa hawa wamechukua kitu, Mtume akawaambia basi wamezungumza kweli. Baada ya muda, familia ya Budayl wakajaona ya kwa kuna chombo cha uzwa Maka, ni chombo cha fedha. Wakienda kwa huyu muuzaji wakamuuliza, umenunua kwa nani? Akawaambia, nimenunua kwa Tamim na Ali.
Wakaenda tena kwa Mtume, sasa wako na ushahidi. Hao wawili wakasema, Budail kabla kufa alituuzia, lakini kwa sababu kwa hatuna dalili tukaogopa kwa mtasema. Mwisho kwa sababu hawana dalili, wakapawa amri warejeshe ile kitu, lakini kwa sababu washauza na waliuza kwa dirham 1000, Mtume akawaambia wapatie hiyo dirham 1000 kwa familia yake Budail. Sasa turudi katika aya ambayo tulisoma. Enyi mlioamini, mweke shahidi baina yenu pale mmoja wenu atakapofikiwa na mauti na atakapoandika wasia, mashahidi wawili ambao ni Waislamu, ni waadilifu, ni wacha Mungu. Patakapokosekana basi wawili ambao si Waislamu, kwa sharti au kwa masharti mawili au matatu ambayo yametajwa ndani ya aya hii. Au akharani min ghairikum in antum darabtum fil ard fa asabatkum musibatul maut, au mashahidi wawili wasiokuwa kati yenu, yani makafiri, watu wasiokuwa Waislamu, kwa sharti in antum darabtum fil ard, ikiwa mko safarini. Sharti ya kwanza, kwa sababu ukiwa nyumbani una familia yako bila shaka ni Waislamu, una majirani zako bila shaka ni Waislamu. Sasa umeenda kwa safari na hakuna Muislamu, basi in antum darabtum fil ard. Sharti ya pili, fa asabatkum musibatul maut, ikawajia msiba wa mauti. Unajua alama ushaanza kuziona, unajua muda wote kuanzia sasa mimi naiaga dunia, basi unaweza toa wasia wako kwa wasiokuwa Waislamu. Na sharti ya tatu, hakuna Muislamu yoyote pamoja na wewe. Yani kwenye ule msafara akiwa pana Waislamu, basi huruhusiwi kuchukua wasiokuwa Waislamu ukawafanya kama mashahidi wako. Sasa uko nao mashahidi hao wawili ambao si Waislamu, na mumeona kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba mwashuku huenda kuwa wameiba, kama tulivyoona katika sababu nuzuli ya aya hii, familia ya Budail wamekuwa wanashuku ya kuwa kuna kitu kimekosekana, wakaenda kwa Mtume. Tafanya nini? Tahbisunahuma min ba'di salah. Habs Kiarabu kawaida inamaanisha asiji, kufunga mtu jela, lakini hapa habs au tahbisunahuma imekuja kwa maana almanna, kuzuia. Tahbisunahuma min ba'di salah, mutawazuia nyuma hawa watu wawili baada ya sala. Wengi kati ya ulama wakaenda kusema ya kuwa baada ya sala inayokusudiwa hapa ni baada ya salatul asr. Sasa mwaweka watu wawili hawa mbele ya watu, alafu mwachukua kiapo kwao. Tahbisunahuma min ba'di salah, mutawaweka nyuma au mutawazuia baada ya sala mbele ya watu, ikiwa mtakuwa mna shaka. Alafu watafanya nini? Fayuqsimani billah in irtabtum, watachukua kiapo, wataapa kwa jina la Allah ikiwa mna shaka kuwa wameficha kitu. In irtabtum la nashtari bihi thamana walau kana dha qurba, waape, twaapa kwa Allah ya kuwa hatujaficha chochote na wala hatutarajii thamani yoyote, hata kama ni miongoni mwa wale waliokuwa karibu, hawatarajii chochote. Umeandika wasia, labda wakaambiwa na mtu, naomba uchukue wasia uifanye iwe kwangu nipate mimi faida. Wanachukua kiapo ya kuwa hatutarajii thamani yoyote, hata kama ni kwa mtu wa karibu. Wala naktumu shahadata Allah, wala hatufichi ushahidi wowote. Inna idhan la min al-athimin, Iwapo tutafanya hivyo, basi tutakuwa miongoni mwa wale waliokuwa na ithmi, dhambi. Sasa wakila kiapo hao watu wawili, ulama wakasema awe ni hao wasiokuwa Waislamu au ni Waislamu na mna shaka na wao, wamekula kiapo na huna dalili nyingine kuonyesha kuwa walichokisema wao uongo, basi itachukuliwa walichokisema. Fa in uthira ala annahuma istahaqqa ithma, lakini iwapo itabainika ya kuwa hawa wawili walichokifanya ni wamezungumza uongo, wamestahiki dhambi, fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alayhim alawliyan, watasimama wawili wengine miongoni mwa familia yake yule ambaye amefariki katika maqamahuma, sehemu ya hawa waliokula kiapo na wameonekana kuwa pana uongo, alafu wao pia watakula kiapo, la shahadatuna ahaqu min shahadatihima, shahada tunaotoa sisi ni haki zaidi kuliko walichokula wao. Kiapo yani ushuhuda tunaotoa sisi, maana umeona ya kuwa huyu mgonjwa wetu kabla ya kufariki pana baadhi ya mambo yametokea, na huyu shahidi mbona azungumza mambo ambayo kwamba huyu maiti hawezi akasema mambo kama haya, hawezi akafanya mambo kama haya. Au una dalili unaona kuwa pana jambo lilikuwa hapa na hatulioni. Wama tadaina, na hatuvuki mipaka, inna idhan la min adh-dhalimin, iwapo tutavuka mipaka na tutadanganya, basi tutakuwa miongoni mwa wale waliokuwa madhalimu. Sasa tunaona ya kuwa tushamwambia huyu mgonjwa wetu aandike wasia, na wasia tunaozungumza hapa si wasia eti umekaa ukaanza kujadili mali yako yote, kadhaa kwa mtu fulani, kadhaa kwa mtu fulani, kadhaa kwa mtu fulani, vile unavyotaka wewe. Si hii wasia tunaozungumzia. Iwe kuna jambo ambalo umeliweka mahali unajua ambao halijulikani na familia yako, basi unaandika wasia kuwa niko na pesa kadhaa katika banki nimeacha, pin ni hii, ili wao watachukua na watagawanya urithi ule anavyotaka Allah. Kwa nini mimi na wewe mali ambayo kwamba tuko nayo leo si yetu, tumeazimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe tu ukaiaga dunia, mali ile yarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ashaeleza ni kwa jinsi gani ambao urithi wako utagawanywa. Sasa pale unapoandika wasia, hakikisha kuna watu wawili ambao kwamba watakuwa ni mashahidi kwa wasia kama ule unaoandika. Naktafi bihadha alqadar. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ilikuwa ni pointi ya 8, zimebaki pointi 4 ambao kwamba Sheikh Albani amezitaja ambao ni wajibu kwa huyu mgonjwa. Inshallah tutaendelea tena kuanzia Ijumaa inayokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.